Ipi hukumu ya mtu ambaye kwamba tabia yake ni mwenye kuacha swala? Ipi hukumu ya mtu ambaye kwamba tabia yake ni mwenye kuacha swala? Hukumu ya mwenye kuacha swala itategemea na namna anavyoitakidi juu ya swala, na hii inakuwa katika hali mbili ama inakuwa katika sampuli mbili. Hali ya kwanza ama sampuli ya kwanza, mwenye kuacha swala kwa kukanusha uwajibu wake atafahamishwa uwajibu wa swala akiwa hajui na akiendelea kukanusha, basi yeye atakuwa kafiri, mkanushaji wa Allah na mtume wake na umoja wa Islam. Mtu huyo atafahamishwa wajibu wa swala akiwa hajui na akiendelea kukanusha, basi yeye atakuwa kafiri, atakuwa ni mkanushaji, atakuwa amemkanusha Allah na mtume wake na umoja wa Waislamu. Mwenye kuacha swala kwa uvivu, sampuli ya pili hii. Na kwa hali hii wanachuoni wamehitalifiana juu ya kauli hizi mbili. Kauli ya kwanza sema mwenye kuacha swala kwa uvivu atakuwa ni fasik, kwa maana ya uovu ama kwa maana ya muovu, wala akufuru na kutoka katika Uislamu. Na msimamo ni ndio msimamo wa wengi katika wanavyuoni. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah azza wa jalla, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika ya Allah tabaraka wa taala hasamehe kushirikishwa na mtu ambaye kwamba ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu janna itakuwa kwake ni haramu, na usamehe yaliyo duni ya hilo kwa mtakaye. Allah anasamehe madhambi mengine yaliyobakia, lakini si shirki, madhambi madogo madogo. Wanasema mwenye kuacha swala atakuwa ameingia katika aya hii maadamu akuwa ni mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na katika hadithi wametolea dalili hadithi hii, hadithi aliyopokea Itban ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allah harrama ala an-nar, hakika Allah tabaraka wa taala ameharamisha, amemharamishia moto mtu gani? Man qala la ilaha illa Allah, yoyote ambaye kwamba katika ndimi, katika ulimi wake ni mwenye kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi asema yabtaghi bidhalika alwajhu Allah. Imepokelewa na Bukhari. Kauli ya pili yasema mwenye kuacha swala kwa kukusudia na uvivu atakuwa amekufuru, na ni juu ya kiongozi amlinganie kuswali na amuorodoshe toba kwa muda wa siku 3. Mtu ambaye kwamba tabia yake si mtu ambaye kwamba ni mwenye kuswali, kwa maana kuwa huyo ni kafiri. Shahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inna baina ar-rajul wa baina shirki wal kufri tariku sala,